Ni vigumu sana kuamini katika kitu ambacho huna, lakini ni rahisi sana kuamini baada ya kuona kuna mwingine amepata ambacho ulizani haiwezekani kupata. Tena unaweza ukaongeza jitihada maradufu zaidi ya mara ya kwanza ukishaona ulichodhani hakiwezekani kimewezekana kwa mwingine. Ukweli ni kwamba leo hii nakuletea masimulizi haya ili kukukumbusha kuwa kuna wakati mwingine hatuhitaji mifano kutoka kwa wengine, bali ni wakati wetu wa sisi wenyewe kuwa mifano kwao ili kuwapa nguvu na wao ya kusonga mbele, ikiwa tunapita katika njia ya haki itupasayo kupita. Kichwa cha habari cha somo la leo kinasema, ikiwa ni kwa ajili yako usitumie nguvu, timiza wajibu wako nawe utapata. Karibu sana mpendwa, ujifunze kupitia chaneli yetu hii ya Lisha Ubongo ambayo ipo kwa ajili yako kukuletea mafunzo mbalimbali. Huu ni ukweli usiofichika kuwa bila nguvu yako sisi si kitu. Kwa kulitambua hilo, naomba nikukaribishe, usisahau kutoa maoni yako baada ya kusikiliza hiki tulichokuletea. Natamani sana na wewe uielewe hii video niliyokutumia hapa ili uweze kujifunza kwa kina somo ambalo tumekutumia leo kwenye chaneli yetu hii. Uvumilivu siku zote ndio unahitajika katika maisha yetu. Ukiangalia hii video unaonyeshwa uhalisia kabisa wa maisha yetu. Wapo watu wanaoteseka mpaka leo kwa ajili ya kukosa tu uvumilivu. Uvumilivu sio tu katika kumwomba Mungu vitu mbalimbali, lakini pia hata katika familia zetu, ndoa, hata katika mambo mengine yanayoendana na hayo. Mungu huwa anatushangaa sana. Tujitahidi kubadilika kwa kuwa Mungu anatupenda na bado anatuita sisi watoto wake. Asante.